No Stress TV.
Yes, awali gani mwanafamilia wa No Stress TV, kama ndo round ya kwanza nikushauri subscribe, share, like na comment, utakuwa sana. Siku hizi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, waoni wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwenye mitambo ya kamera bana niko na mwanangu wa faida sana ambaye anaitwa Director Maston au mwite Mr Professor ambaye anaupiga mwingi sana hapa nyumbani kwetu. Siku hizi tunaboresha jina lake kwa kumuita Mr Kala. Siku ya leo bana, mbele ya kamera yako, mbele ya screen yako hapo, wapo masista wawili ambao wanafanya kazi vizuri sana. Unaambiwa kwenye Bongo Flava huku kuna Nyago, kuna Follow. Tukienda sasa kwenye gospel kuna masista zetu hapa ambao wanafanya vizuri sana. Ni waimbaji wazuri sana. Sijui wadada kama walikuwa wanafelia wapi kipindi cha mwanzoni hapo. Hao ndo tuseme michongo ilikuwa haijakaa vizuri sana, sio? Leo nawaleta kwako nikabonge nao tujue inakuaje, mishe zinakaaje na kazi zinaendaje. Siku ya leo kama unavyoona walivyoshine hapo hapo location, wanashuti video ya ngoma fulani ya gospel, ngoma fulani ambao ukisikia bana utajifeel kuokoka hata ukiwa ni shehe, ukiwa ni ustaz utajisikia kuokoka. Mimi ustaz nilivyosikia nikaona kumbe kwa Yesu kuna raha. Yes, shukrani sana kwa kuwa nami muda wote. Nisikuchoshe sana, niingie moja kwa moja. Yes, inakuwaje dada?
Safi.
Uko poa?
Sijambo.
Sema nao wanakutaka nani?
Sifa Modei.
Sifa Modei. Pia uko YouTube unapatikana kwa jina tu kama na hilo Sifa Modei.
Yeah.
Kwa tuseme ngoma ambayo unaishuti siku ya leo itapandwa kwenye channel ya Sifa Modei.
Ndio.
Okay. Labda kazi ya uimbaji dada yangu ilianza toka lini?
Mimi ninakuwa na miaka kitambo. Ila sema tu mambo ya kutoboa ndo changamoto. Lakini Mungu kaniona ndo naenda kuachia ngoma yangu mpya ili niweze kutangaza kama nimekuwa na kazi rasmi au niseme kazi yangu ndo imeanza rasmi.
Labda uko YouTube kwenye channel ya Sifa Modei kumebahatika kupanda kazi kama ngapi?
Kwenye channel yangu ya Sifa Modei sijawahi kupandisha, ila kwenye magospel mengine unaweza ukaona hii sura yangu, ila nimeamua kufungua sasa kazi yangu ya Sifa Modei, channel yangu mwenyewe.
Labda hii song ambayo inashutiwa siku ya leo tuitambue kwa jina gani?
Ina ujumbe mzito, ila unaweza ukaandika tu vuta machozi, inaweza ikawa vizuri.
Futa Machozi.
Vuta machozi.
Labda alitoa idea ya kuandaa ngoma ambayo inaitwa Futa Machozi ni nani?
Unajua mambo ya kuandaa idea naweza nikawa nayo, lakini nyuma ya pazia kunaweza kuwa mtu mwingine. Hiyo tumeandaa watu wawili, mimi pamoja na Mwalimu James Mwene.
Mwalimu Jesse naona jamaa anajitahidi sana kwa kusimamia wana gospel wake.
Inawezekana anafanya vizuri. Ukiwa na idea yako unaweza ukamuita ili umshirikishe kwa kusaidia mambo fulani. Na ndio maana nimesema kwa sababu yeye tayari ni mtu ambaye ameshazoea hayo mambo.
Ni legend kwenye maisha ya gospel sana.
Sasa ndio maana mimi niliona na idea yangu nikimshirikisha sio tatizo.
Labda toka mwanzo ulipokuwa unaandaa kazi yako au tuseme ulipokuwa unaandaa audio hadi imefikia hatua ya video, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye kuandaa kazi yako hii hadi ifikie siku ya leo unashuti video ya Eagles?
Haya, changamoto zipo tu tena nyingi, hata siwezi nikazieleza.
Moja wapo ya.
Sawa. Naweza nikataja mojawapo ni ukosefu tu wa pesa. Ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini Mungu aliponibariki kazi imekamilika kama unavyoona.
Vizuri sana. Labda tuseme hadi fikie umefikia hatua ya kushuti video, audio tayari umekamilisha. Je, umepata mtu yeyote ambaye amekuunga mkono au ungetamani watu wazidi kukuunga mkono ili kufanya kuitangaza injili na kuonesha kipaji chako mbele ya umati wa watu?
Sawa, unajua katika maisha kila mwanzo ni mgumu, lazima upate watu ambao watakao kusaidia. Unaweza ukawa na idea lakini ukikosa mtu wa kukuunga mkono ile idea haina kazi.
Inakuwa ni vigumu sana ya.
Kwa hiyo kifupi niseme nina mtu ambaye ananiunga mkono kwa njia moja au nyingine.
Ila tuseme wakija wengine ambao wangetamani kufanya injili isonge mbele, itakuwa inapendeza vya kutosha sana.
Ndiyo, tena ninawakaribisha na ninawahitaji.
Okay. Dada Sifa Modei. Hivi dada Sifa Modei, labda tutambue ni mama watoto wangapi au bado ni single, yupo kwenye soko la Isa?
I say, nipo kwenye soko, yani sijawahi kabisa. Mimi ni binti, sina mume na sina mtoto.
Bado.
Kuna mtu anaweza akasema ana mtoto lakini hana mume.
Lakini mimi sina mume, sina mtoto, yani mimi niko single.
Lakini wewe una mume na una mtoto. Haya basi jamani, hapa niseme Mbavu Moya amepata mke, shemeji yenu. Haya bana, sikuchoshe, niame kidogo nikabonge na dada ambaye yuko upande wa pili ambaye ameshiriki kushuti video ya dada Sifa Mode, na kama alivyokuambia tayari ana channel yuko YouTube. La msingi la ziada hapo, fanya kusubscribe kwenye channel yake, nenda YouTube andika Sifa Mode utampata. Yes, ukimaliza kusubscribe kwenye Sifa Mode njoo No Stress TV, subscribe pale, utakuwa umefanya la maana sana, utakuwa umetisha sana kishenzi asio. Ya, tunaende kwa dada yangu. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana.
Nashukuru Mungu akupendeza.
Labda siri ya kupendeza leo, amehusika nani kwenye kupendezesha hapo na makeup nyingi sana?
Mimi huyu kawaida tu, hakujahusika mtu, mimi mwenyewe tu.
Tuseme uzuri unachangia pia na kumfanyia Yesu kazi inafanya uzidi kushine.
Yaani hivyo kabisa.
Labda siku ya leo kwenye video ya dada Sifa Mode, I hope wewe ni mtu wa karibu sana hadi ifikie kushuti naye video.
Mimi ni mtu wa kawaida, wa karibu sana, maana mimi ni mdogo wake. Mimi ndo nimemfuata mgongoni hapo.
Vizuri sana. Ndio maana mimi nikasema jamani, hawa watu wanafanana kama mapacha hivi. Yaani inakuweje tu marafiki wafanane hivi? Hata kama marafiki wanafanana lakini hawawezi wakafanana kiasi hiki, au sio?
Ndivyo ilivyo.
Dada mdogo wake ya Sifa Mode ni mama watoto wangapi?
Mimi mmoja huyo hapo nayemuona hapo.
Lakini umeona kama umefanya vibaya, umeenda mbele ya dada Sifa Mode. Unaona eh?
Basi wadogo ndo hivyo. Tunawahi haraka kabla ya miaka.
Labda ndo tuseme dada Sifa Mode bado yuko busy sana na kutafuta pesa.
Ni kweli kabisa. Yaani niko busy sana. Yaani ninachokiwaza tu ni kazi nipate pesa.
Okay. Maana unaambiwa ya kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Kwa hiyo ikifikia uzeeni sasa eti ndo ufikirie kutafuta pesa na kipindi cha ujanani hujafikiria kutafuta inakuwa ni vigumu sana, si eti dada Sifa?
Kweli kabisa.
Okay. Labda ungewaambia kitu gani mashabiki wa dada Sifa Mode?
Mimi naomba tu support yenu, msapoti ili apate kuendesha injili ya Bwana.
Vizuri sana. Labda dada Sifa Mode unasali kwenye kanisa gani sasa?
Sawa, mimi nasali kanisa la Methodist. Sekta ya 5, station ni Bethsaida.
Okay.
Ukienda pale unanikuta kabisa.
Kumbe pale Bethsaida pale. Alafu I hope kama tarehe 26 kutakuwa uzinduzi wa albamu ya kwaya fulani.
Tena utaniona pale.
Na wewe tena utakuwepo.
Utakuwepo pale.
Labda hadi ufikie kwenye stage kama na hii ya kuperform na kuimba vizuri sana, labda kuna mwalimu au mkufunzi ambaye anakusaidia saidia private tofauti na ya kwayani kule.
Ninao tena wengi tu kwa sababu kwanza natengeneza urafiki nao.
Vizuri sana.
Kwa hiyo siwezi kuwataja, ni wengi.
Tukiangalia hivi karibuni kuna mwana gospel ambaye ametoka Marekani ambaye anaitwa Joshua Promise, ameimba wimbo fulani na msanii wa Bongo Flava hapa nyumbani kwetu ambaye ni Nyago Man. Na ukiangalia wimbo ule kweli ni wimbo ambao una ujumbe mzito na ujumbe mzuri sana. Sijui kama na wewe dada Sifa Mode ungetamani kufanya track kama na ile ambayo amefanya Joshua Promise.
Yeah, ni kulingana na matokeo ya kazi, ikiwa kama itakuruhusu unaweza ukafika viwango kama vile. Lakini na matumaini kwa sababu mimi mwenyewe hata kufika hapa sikuwa najua kama nitafika hapa. Na hivyo kufanya na wasanii Bongo Flava, sio kwamba siwapendi, ila ni vile tu mimi mwenyewe nimejitengenezea kuwa ushirika na watu wa Bongo Flava, hapana.
Upo.
Lakini gospel hapo sawa.
Labda tuseme kwa wana gospel ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, au sio? Wapo akina Godfrey, wapo wengine, maana hata jana tulikuwa kwenye uzinduzi hapo J ya kwanza hapo. Wapo wengi sana. Labda wewe sasa collaboration yako ya kwanza utaanza na nani?
Kutoka wimbo kwanza tayari nina collab na dada mmoja ambaye anaitwa, sijui jina lake limenipotea.
Nani huyo? Eliza Kemo.
Anaitwa Asha.
Okay.
Anaitwa Asha. Ukienda kwenye Kwenye kanisa ambalo ule sister yangu sijui Vete anasali, utamuona huyo dada.
Yeah.
Huyo nimepiga naye collab na ndo mtu wa kwanza ambaye nimepiga naye collab.
Okay.
Ni pia nitapiga na wasanii wengine tu ambao mimi mwenyewe siwezi kuwataja, ila video yangu itawawakilisha.
Wasanii wakubwa vizuri sana. Lakini unaonaje kwenye hiyo track ambayo umemshirikisha huyo dada ambayo umesema wewe kama wewe? Ungemix hata Dogo Zuu pale, kitu unaona sikingenyoka vizuri, sema tu hawaja kuingia.
Sema ndo hivyo, unajua bado sijafahamu watu wengi wengi huyu ana kipaji kiasi gani, na anakuwa na level gani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikijua tu au nikigundua hicho basi kwenye channel ya Sifa Model utawaona tu mwenyewe.
Wow, lakini ungejitahidi ufanye wana Bongo Flava kuokoka, kujua kumwimbia Mungu, maana ukifanya nao kazi utakuwa unajitahidi sana.
Sawa, inawezekana, lakini kwa kufanya nao kazi kwa ajili ya huduma hii kwa upande wangu sio sahihi.
Sio sawa.
Ila naweza nikafanya namna tu ya kuonana nao, kuongea nao, wakikubali kumpokea Yesu tunaendelea kufanya kazi.
Okay. Lakini Methodist mna vipengele vingi sana.
La sio pia amna. Tukiwa kwenye gospel sio tena Methodist. Yeah, tunakuwa na tofauti kidogo kwa sababu tayari mimi nimekuwa nimejitoa, siangaliwe na Methodist.
Oh, yeah. Kwa unakuwa watu wote hapo hiyo.
Ila kinachotakiwa mimi kukifanya niangalie nini kitu gani ambacho Mungu anataka mimi nikifanye.
Vizuri sana.
Sio Methodist.
Yeah.
Hata kwenye Methodist tunaangalia kitu gani Mungu anataka tukifanye. Na hata kwa mimi binafsi naangalia kitu gani Mungu anataka nifanye, nini nisifanye.
Ufanye. Yes. Labda sikia leo niwaambie kitu gani mashabiki wa Sifa Model?
Okay. Mashabiki zangu kwanza nawasalimu, nawapenda na naweza nikaomba ili niombi nikiwa chini ya himaya yenu, nikitaka sapoti kazi hii pasipokuwa na sapoti.
Okay.
Mkijisikia kunisapoti, ninaamini pia hata baraka ambazo nitakwenda kuzipata na nyinyi pia mtazipata. Kwa hiyo tushirikiane kwa maombi, kwa mawazo, ideas zote.
Mapema sana.
Sifa natamani kwa wimbo wako, idea kama na hii nitakupokea. Na muwe tayari kunipokea kama mtoto wenu, dada yenu, kama shemeji yenu na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo sina ujumbe mzito, ni hayo tu, wani support.
Okay, kama ulivyosikia dada Sifa Model anakuambia kwamba support yako ni muhimu sana ya kuunga mkono ni vizuri sana, maana hata kwa kusubscribe kwa channel yake utakuwa umemuunga mkono vya kutosha sana jamani. Acha roho mbaya, kwani bado itakupeleka wapi? Muunge sasa mkono mapema sana. Alafu tungetaka tusikie hata kidogo tu, hata dakika moja, jaribu kuperform ulivyoimba kwenye hiyo song, itakuwa imependeza sana.
Hakuna lisilo na mwanzo na mwisho. Hakuna lisilo na mwanzo na mwisho. Imetosha.
Ah, unaweza sana. Hivi kwenye kuimba labda unapendelea kuimba sauti ya ngapi?
Mimi sauti zote nazipiga.
Hadi ya 7.
Yaani zote kabisa katika kuimba mimi napiga zote. Sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Si eti ya labda dada naye hapa ni mwimbaji, mimi namuonaga sana usista. Ningetaka jaribu tu waoneshe kidogo hata dakika moja. Dada Sifa hajaeneza sema mchoko sana wa kushuti au sio? Wewe jaribu kueleza dakika moja tu unaimba tuone uwezo wako na wewe jamani.
Mimi huyu. Ni wakati wa kufuta machozi, kusahau mateso, furahia muda ndo huu.
Wengine wametokea wapi jamani?
Tayari hapo.
Ah, si ninyi mnaweza sana. Wewe mtoto ulikuwa nami wananitaga the Captain Msala Kipenzi au niite Bienvenue Mapenzi ya Almasi aka Mbavu Moya. Waona Korea wananitaga John Oni, wanangu tena wanasemaga nami kuniita Zenshen au Zenfamily. Nyuma kamera bana yupo Master the Creator au Mr Professor. Siku hizi mbora kwenye kala za TV zote hapa nyumbani kwetu anachukua tuzo yeye hapo Master OG. Tukutane siku nyingine, bye bye.
Hakuna lisilo na mwanzo na mwisho. Hakuna lisilo na mwanzo na mwisho. Kama punda kubeba beba mizigo, nimechoka, nimekuwa Musa, naomba kufunguliwa. Manyanyaso na mateso ulonitendea, umenichelewesha. Sio kwamba una mamlaka juu ya maisha yangu. Nimebeba kusudi, oh, kusudi, oh, kusudi la Bwana. Sitoacha Machozi, kusahau mateso, wakati wa